Kujijenga juu ya imani. Kule amesema neno linawajenga, huku amesema nyie ndio mjijenge juu ya nini? Imani.
Imani.
Imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia kuja kwa nini? Kwa neno. Kwa Paulo wakati anasema neno linaweza kuwajenga, alikuwa anasema linaweza likawajenga kwenye imani. Imani huwa inajengwa.
Amen.
Yaani kama nyumba inavyojengwa, hii ghorofa muone ilivyojengwa. Haleluya.
Amen.
Hivi walianzia hapo katikati? Walianzia kuwezeka.
Chini.
Sasa watu wengi imani zetu tunataka zianzie kwenye kuwezeka. No, imani huwa inajengwa. Ndio maana tunaanza na msingi. Tunaanza, yani ni hatua. Kwa nini?
Kwa hatua.
Sasa unapozidi kulisikia neno linaendelea kukujenga kwenye imani. Kuna point ukifika imani yako inaanza kuleta matokeo. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa hiyo hatua ya kwanza, kama unataka upate matokeo ya neno la neema, kwanza wewe ujijenge kwenye imani. Yaani neno linakujenga, ila neno haliwezi likakujenga kama wewe haujawa tayari kujijenga. Sio kama hizo sentensi unazielewa.
Amen.
Kule amesema neno linaweza kuwajenga, ila kwenye Yuda anasema wewe ndiye ujijenge. Maana yake utayari wako kulisikiliza neno, kulitendea kazi neno, hapo ndo unakuwa wewe ndo unafanya nini? Unajijenga kwenye imani. Unapokuja kwenye maombi pale unajijenga. Ndio maana shetani akitaka akushambulie vita yoyote, kwanza anakudhoofisha imani yako. Unadhoofishwa kwenye imani, au kwanza anakuangusha. Ndio maana watu wa Mungu msikilizeni. Ukiona uko kwenye kipindi unaona kabisa kwamba betri lako la kiroho liko very low, ingia kwenye maombi. Usisubiri tuitishe maombi ya kanisa. Funga, fanya nini? Jijenge kwenye imani, rudi ujijenge. Kwa sababu utakapopoa hata kaunzi katakuangusha. Watu wengi wanafikiri shetani ana nguvu. Shetani hana nguvu. Ila anachokifanya, anafanya alichokifanya kwa Samsoni. Anakuondolea kwanza wewe nguvu zako. Walimnyoa nywele, Samsoni akaishiwa nini? Pale hata Delila atakusukuma utaanguka. Hata Wafilisti wawili walikamata tu wakapeleka. Ila kipindi ana nguvu hakuweza kufanya lolote. Kwa walichokifanya kwanza walimuondolea ile nguvu. Ile nguvu waliondoaje? Walimuondolea ile nidhamu yake kwa Mungu. Samsoni kuna nidhamu alikuwaga nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana hakuna mtu anatembea na Mungu ambaye hana nidhamu binafsi.
Amen.
Au Mungu hajampa nidhamu. Mungu atakupa nidhamu. Na nidhamu, tunaposema discipline, discipline is painful. Yaani unaposikia maana ya neno discipline ni nini?
Painful.
Painful. Hamna discipline ambayo ni rahisi. Nidhamu. Wewe uliza watu walioajiriwa kwamba kama siku zote waga nafurahia kwenda kazini. Kuna siku afurahii, hataki kabisa kwenda. Ila nidhamu nini inamfanya afanye nini?
Nidhamu.
Aende.
Aende.
Ila wewe uliyejiajiri, siku ukiamka ujisikia ufanye nini? Auende. Alafu mwisho unataka mlingane. By the way, wewe uliyejiajiri una uwezo wa kutengeneza hela nyingi kuliko aliyeajiriwa. Mimi nakwambia ukweli. I tell you the truth. I tell you the truth. Wewe uliyejiajiri una uwezo wa kutengeneza hela nyingi kuliko aliyefanya nini?
Aliyeajiriwa.
Ila aliyeajiriwa anakuzidi nidhamu. Na hela yake pia iko kwenye nidhamu. Kila mwezi tarehe fulani anapata. Wewe hela yako ni ya siku yoyote, si ndio? Kwa hiyo unafanya kazi kwa bidii kulingana na shida ulionayo. Ukijua hiyo wiki unadaiwa kodi, utafanya kazi kama punda. Kwa sababu ile kodi inakupa pressure. Ikishaisha, haleluya, miguu juu ya stuli. Maisha ni nidhamu. Mambo ya kiroho ni nini? Nidhamu.
Nidhamu.
Mungu neno linakujenga na wewe unafanya nini? Unajijenga.
Unajijenga.
Mafundisho kama haya kuna siku unatenga. Kwani lisali moja unapungukiwa nini? Tenga lisaa, sikiliza. Wewe kaa tu sikiliza. Wakati huku unaosha vyombo, wakati unasikiliza. Haleluya.
Amen.
Yaani unadhamiria kabisa sasa hivi nataka nijijenge kwenye imani. Prophet amefundisha kwamba Mungu ni mwema, unapasikiliza tena panaingia ndani. Imani inakuja kwa kusikia. Haleluya.
Amen.
Yes. Point ya mwisho ni kukiri. Sema kukiri. Ukitaka imani yako ijengwe na ilete matokeo, jifunze kukiri.
Hapa tena natoa kabisa assignment. Warumi 10 mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Anasema kwa moyo mtu anaamini anapata haki. Kwa kinywa, kwa kinywa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuko tayari kupokea?
Amen.
Hizo ameni dhaifu. Tuko tayari kupokea?
Amen.
Kukiri. Namna ya kukiri. Anasema kwa moyo unaamini, ila kwa kinywa unakiri. Sasa ili imani ilete matokeo, sababu matokeo yanayoletwa na imani, hiyo ndio sasa neema. Hiyo ndio nini?
Neema.
Neema. Hapo ndio neema inakuwa imefunuliwa. Lazima ukiri neema. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Endelea wiki ya kwanza, endelea wiki ya pili. Niwaambieni kuna tena kama ya mambo ya kiuchumi mengi hayahitaji uombe sana. Jifunze tu kukiri. Umekaa kwenye bajaji unaenda kazini, nenda unakiri. Mungu ndiye anipaye nguvu za kupata utajiri katika jina la Yesu. Mungu ndiye anipaye nguvu za kupata utajiri katika jina la Yesu. Haleluya. Tafuta neno moja hivi hapa sasa natoa majibu. Haleluya.
Amen.
Narudia tena hii point. Tafuta hata mstari huu Anza kuukiri.
Moja.
Yaani kama unataka uione neema, ulione neno la neema na kuletea matokeo, hakikisha kinywa chako kinalizungumza hilo neno la nini? La neema. Hiyo ndio inaitwa kukiri. Kukiri maana yake ni hii. Kukiri ni kukubali. Kukiri ni kufanya nini?
Kukubali.
Kwa mfano, mtu akiiba kuku, tukampeleka mahakamani, mahakama ikamfungulia kesi ameiba ng'ombe, atakataa. Sema mimi sikuiba nini? Ng'ombe. Wakisema aha, ila uliiba kuku, anakubali, ndio niliiba nini? Kuku. Pale amekiri. Amekiri kitendo alichokifanya yeye mwenyewe. Sasa sisi watu wa Mungu tunapokiri, tunakiri kile ambacho atakifanya Mungu kupitia kwenye neno lake alivyotuambia.
Amen.
Wafilipi 4:19, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Kwa anayenijaza ni Mungu. Mimi naanza sasa kukiri. Ninapokiri maana yake nimekubali kwamba Mungu ndiye atafanya nini? Atanijaza. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ila ukisema sina hela, maana yake umekataa kwamba Mungu atakujaza. Wewe umekataa kwa kinywa chako. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwa kinywa chako utahukumiwa na kwa maneno ya kinywa chako utahesabiwa nini? Haki. Kwa hiyo imani zetu na imani, Yesu alisema ukiwa na chembe ya haradali tu inakuletea matokeo. Watu wengi hatuoni imani kwa sababu hatujui kuongea. Wewe usione mimi nasema hapa madhabahu naongeaga kama kichaa. Ndio imani inavyofanya kazi. Na ukiona mimi nimetamka neno ninaliamini, neno ambalo siliamini siliongeagi. Mimi hata nikiota ndoto mbaya kama siamini sitaisema. Yaani ule ububu wa Zekaria naweka kufuli. Glory to God.
Amen.
Watu wengi wanashangaa kwa nini mambo mabaya ndio yanakufuata? Kwa nini una mikosi? Jichunguze kinywa chako. Jichunguze mawazo yako. Tena hapa mnisikilize. Ukishaanza kuwa na roho ya kukata tamaa, niwafundishe vitu vinavyoondoa neema. Kwanza ni uchungu. Roho ya nini?
Ya uchungu.
Nilifundisha mle kwenye group. Wewe kasome ile Waebrania 12. Anasema mtu asipungukie neema, shina la uchungu lisije likachipuka. Ukishaanza kuwa na mauchungu, ma bitterness, makwazo, yani wewe ukimuona hapo mpiga kinanda unakwazika, ukimuona mshemasi unakwazika, ukimuona katibu unaanza kupoteza nini? Neema.
Neema.
Shetani akitaka kuondoa neema ya mtu yeyote, haijalishi huyo mtu yuko anointed vipi, anamletea makwazo. Yaani fulani anasema mimi nimetembea na mke wa mtu. Sasa kama sio kweli, unaona unaumia nini? Haleluya. Wamesema kweli umetembea na mke wa mtu, lakini sio kwani. Yusufu si walimsingizia? Alilizika. Na walikuwa na ushahidi. Haya mambo sio mchezo. Walikuwa na nini? Na ushahidi. Ndio maana lazima ujifunze kuwa mtu wa rohoni. Hebu niambie wewe, mtu aje na hii koti yangu niliyoivaa Jumapili ya leo. Haleluya. Aniambie prophet jana amelala kwangu. Utakataa? Hapo usipomsikiliza roho. Haleluya. Ana ushahidi. Haleluya.
Ndio maana watumishi wa Mungu lazima tuwe makini. Haleluya. Yaani tukiwe makini, unajua watu wanakufuatilia, wanakuwinda, watafute ushahidi ili wakunase.
Amen.
Yusufu alijichanganya, yule mama akabaki na ushahidi. Yusufu alitakiwa apambane ile nguo isifanye nini? Isibaki. Na Yusufu vita yake ilikuwa inaanzia pale pale kwenye nguo. Ndugu zake walimvua nguo, wakaichovya kwenye damu, akampelekea baba yake. Amefika Misri pale pale tena kwenye nguo. Haleluya. Likabaki ile vazi kwa nani? Ila wakati anaenda kwa Farao, Farao akasema mbadilisheni nguo, mvikeni mavazi mengine. Haleluya. Ndio maana alinyolewa na nywele. Glory to God.
Amen.
Vita yako aga iko, wewe jifuatie utagundua mimi vita yangu aga iko hapa. Fuatilia vizuri utakuja uone. Vita yako kuna eneo ndio vita yako ilipo. Imani lazima ukiri. Ufanye nini?
Nikiri.
Usiruhusu uchungu, usiruhusu mambo ya kutokusamehe. Mabifu na watu yanakuharibia wewe. Huwezi kaishi kwa neema kama una bifu na mtu. Roho wa Mungu hatafanya kazi. Haleluya.
Amen.
Kaa kwenye fellowship na Mungu, neema itatembea. Neema itamiminika juu yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtii Mungu, muamini Mungu. Yaani lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu kama unataka uishi kwenye nini? Neema. Point ya mwisho ni kufanya vita. Ni kufanya nini?
Vita.
Waefeso 6:16 anasema mkiitwaa ngao. Anasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mungu si anaachilia neema juu yako, si ndio?
Amen.
Neema inakufanikisha, inakupa kibali.